Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana. Kwanza ninashukuru Mungu kwa sababu nimesimama mbele za watakatifu wa Mungu, na nashukuru wachungaji pia kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele ya kanisa kwa ajili ya kusaidiana kwa pamoja na kushauriana. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe. Mokole abecha wanginu manga nakanya ube wa imana umbele na kobe batu. Nili na makambo manishiki itenda na bitu binishiki bya mwikulu na bya ube Yesu inosi. Na binishina bashatibula batu na baelewe ili iyi. Lakini unabashibula bachu bose na itu mitima elewe yule mutubwila alobe Yesu. Na unaube uchote ndeni itu utwikie chete byoshimba. Tenda na kila ntima wa kila umwitu. Mungina chima la Yesu Kristo na unanibwacha na ikanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Ya, basi tutasoma kwenye kitabu cha Joshua pale aliposoma msimamizi. Joshua sura ya 24 na mstari wa 15. Nasoma: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Amen. Ya, mahali hapa ambapo tumesoma, anayeongea maneno haya ni Yoshua. Yoshua alikuwa ndiye kiongozi aliyechukua nafasi baada ya Musa, akachukua nafasi ya kuongoza wana wa Israeli. Na kwa kipindi hichi alikuwa amesimama kama mshauri. Alikuwa sasa anatoa ushauri mbalimbali kwa wana wa Israeli, hususan wakati wameingia kwenye kufanya jambo ambalo halimpendezi Mungu, anasimama na kuwaita. Na hapa ambapo tumesoma alikuwa ameita wana wa Israeli wote pamoja na wakuu wao, pamoja na waamuzi, pamoja na wazee wote wa Israeli. Wakakutana Shekemu pale, akawa anawaambia haya maneno ambayo tumeyasoma. Anawaambia hivi leo chagueni mtakayemtumikia, kwa sababu kuna mambo mengine labda yameingia kati ya wana wa Israeli ambayo haikuwa kawaida yao, au ni mambo ambayo yalikuwa kinyume na Mungu tayari. Sasa akawaita akawaambieni, chagueni leo hivi, leo chagueni kwamba au mtamtumikia Mungu wa kweli au mtatumikia miungu hiyo ambayo ninyi mmeyachagua, miungu ya Waamori na miungu mingine ambayo babu zenu waliitumikia tokea Misri. Akawa na washauri, akawa anawaambia. Ukisoma sura yote nzima hii kule chini utaona wamekubali, wanasema kwamba na sisi tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe sana. Ya, na kwa haya maneno tutaongea maneno machache sana. Tutaongea neno kuchagua, kwa sababu amewaambia chagueni ni nani mtakayemtumikia, na sisi hayo ndio tutayaongea kwa leo. Ni mahubiri tu, ni kukumbushana na kushauriana, kwa sababu sote tumeshajua mengi na tunahubiriwa mengi, lakini tukumbushane kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutasema neno hapo kuchagua. Neno kuchagua ni nini? Kwa sababu alikuwa amewaambia wachague. Sasa kuchagua ni nini? Kuchagua ni kuchukua kitu kati ya vitu vingine, au kuchukua kitu kwa kupendelea kati ya vitu vingine. So kwa kuchagua kitu lazima pawepo vitu vingine. Huwezi ukachagua kitu kama ni kimoja, kwa sababu kama ni kimoja basi hakuna chaguo. Si ndio hivi? Kama ni kimoja hakuna chaguo.
Lakini kama ni vingi, hapo ndipo kuna chaguo sasa, kwa sababu utachagua kimoja kati ya vile vingi vilivyopo. Kama nina daftari na Biblia na mtu ameambiwa chukua kimoja, ukichagua Biblia hiyo imekuwa ni chaguo, kwa sababu palikuwepo na daftari. Lakini nikiwa na moja hautochagua, lazima atachukua ile moja tu, kwa sababu hakuna chaguo lingine. Au kuna kachaguo kingine kasiri hapo, unaweza ukakataa hata kuchukua hata ile Biblia au kuchagua chochote. So hapo ni chaguo nyingine ambayo ni siri kidogo, lakini inawezekana mtu asione ukachagua kile ambacho umekiona mbele zako. Lakini ni hapo neno chaguo maana yake. Na yeye alikuwa amewaambia kwa sababu palikuwepo na miungu mingine, na hivyo ndio maana aliwaambia chagueni, kwa sababu Mungu yuko hapa na kuna miungu mingine yamekaa hapa. Chagua ni Mungu upi utamtumikia. Ndivyo alikuwa anawaambia. Na kwa sababu tunaona kwamba kwenye chaguo lazima pawepo na vitu vya kuchaguliwa, na hivyo hivyo watu wengi au kwenye maisha yetu ya kawaida tuna vitu vingi ambavyo tunavichagua. Kuna vitu vingi ambavyo tunavichagua. Watu wanachagua fani. Sijui kama mnaelewa fani vizuri. Tunaelewa sana fani kwamba ni kitu cha kucheza au kufurahi. Lakini kwa Kiswahili fani ni kama career wanasemaga Waingereza. Unachagua fani fulani, yani kitu ambacho utakifanya. Unachagua au fani ya useremala, unachagua fani ya kuwa daktari, unachagua fani fulani. So watu shuleni wanachagua fani tofauti. So unaweza ukachagua fani. Kwenye maisha ya kawaida tunachagua. Unaweza ukachagua fani. Unaweza ukachagua hata mke utakayemuoa, na yenyewe ni chaguo, kwa sababu wapo wanawake wengi. So unachagua mmoja ambaye wewe utampenda. Na mwanamke hivyo hivyo anachagua mwanaume atakayempenda aolewe naye, na hilo pia ni chaguo, lakini kwa makini, kwa sababu ni chaguo hatari sana kuchagua mtu ambaye utakaa naye. Tusidanganyike, saa zingine yawezekana kuambia nimekupenda sio kumaanisha kwamba wewe umenichagua. Si ni hivi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini wanaume na wanawake, vijana haswa. Kuchagua mwanamke utakayeishi naye au kuchagua mwanaume utakayeishi naye, na lenyewe ni chaguo ambalo linaomba umakini sana. Usijali kwamba amekuambia ashakupenda, kwa sababu ukichagua vibaya unaishi vibaya. Unaweza ukamkubalia, lakini ukaangalia tabia zake. Hiyo kwamba tuiweke tu wazi wa Kristo. Angalia vizuri baada ya kumkubalia, huyu ni Mkristo kweli, huyu ni mtu ambaye ataishi vizuri kabisa kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu usije ukachagua kaangukia, au ukachagua nyoka, au mwanaume ukachagua kwa sababu umeshamuona umemchukua hivyo hivyo. Angalia vizuri, sio dhambi kwamba umeshamwambia umempenda, sio dhambi, umempenda kweli, lakini wakati unaenda naye unaangalia, angalia kabisa, ni vizuri kuchunguza. Huyu hapana, nisije nikaangukia nikachukua ambaye itakuwa ni mwiba kwenye maisha yangu hapa. Hata kama alikuwa ameshakwambia, namwambia hapana, mimi ule mpango nimeubadili. Ule mpango nimeubadili. Ni vizuri sana, sio dhambi, kuliko kwenda alafu ukaishi maisha kujutia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunachagua pia wanawake tunachagua wanaume, wanaume wanachagua wanawake. Ni yupi unampenda? Ni kwa hiari yako wewe mwenyewe, lakini nimeshauri tu, kukupenda isiwe sababu ya kukubali kwamba atakuoa, na kumpenda isiwe sababu ya kusema utamuoa. Chunguza, kwa sababu uchague vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunachagua marafiki pia, tunachagua marafiki. Nani atakuwa rafiki yangu? Na hili nalo pia wapendwa, ukichagua rafiki, chagua rafiki ambaye unamjua ni rafiki gani. Kuna watu wameangukia pabaya kwa sababu ya marafiki waliowachagua. Amechagua rafiki fulani, Lakini sasa hivi anaanza kuoa mwanamke mwingine kwa sababu rafiki zake ndo walikileta hicho. Anaanza kuoa wanaume wenzake kwa sababu rafiki zake ndo wamemfundisha hivyo. Ameangukia kwenye madawa za kulevya na vitu mbalimbali kwa sababu marafiki aliyowachagua. So hata kwa kuchagua marafiki tuwe makini. Unaangalia rafiki ambaye huyu atanisaidia, huyu ni rafiki ambaye ataniokoa, atanisaidia kwenye maisha au ya kiroho au ya kimwili. Sio kwa sababu tu anavaa vizuri, sio tu kwa sababu ana pesa. Utampenda kwa sababu ya pesa, lakini wengine baadaye watampenda kwa hizo hizo pesa na utahangaika. Lakini tunashauriana kwa sababu itusaidie kwenye maisha. Wale ambao hawajaoa wanasikia haya. Na kuchagua marafiki sio kuoa tu, au ambaye ameshaolewa. Kuchagua rafiki ni kila mtu, hata wazee wana marafiki. Chagua rafiki ambaye baadaye hata kuwa yeye ndo sababu ya wewe kuacha Ukristo. Kuna marafiki wamefanya hata Wakristo wengine wameacha. Ulikuwa umekuwa vizuri kwenye Ukristo, lakini kwa sababu umeanza kufanya urafiki na mtu fulani, sasa hivi hata na watu wengine wakisema mbona fulani hatumuoni tena vizuri, wakiangalia rafiki yako wanajua ndio maana umechagua rafiki mbaya ambaye amekuweka mahali pabaya, na wewe mwisho wako inawezekana kwenye maisha baadaye ukaanza kujutia, kwa nini nilikuwa rafiki na fulani, ameniharibia maisha. Ni kwa sababu umechagua rafiki bila kuangalia vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. So watu tunafanya uchaguo mbalimbali kwenye maisha. Unachagua hiki, unachagua kile, unachagua hiki. Na ndio hivyo hivyo kwenye Ukristo. Tulipewa chaguo kwenye Ukristo. Chaguo ipi? Yesu siku moja akasema hivi, hamwezi mkatumikia mabwana wawili. Au utampenda huyu au utamchukia huyu. So mtu mmoja hawezi akafanya kazi kwa mabwana wawili, au huyu au huyu. Hapana, unachukua mmoja. Na kwenye maisha ya Wakristo tulipewa kuchagua. Kuchagua nini? Kuchagua kumtumikia Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au kuchagua kutumikia dunia na tamaa zake. Bwana Yesu atusaidie. Na sisi Wakristo pia tukapewa chaguo, na kila mtu akachagua. Walio wengi hapa tumechagua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Wakristo tulichagua Yesu, ndio maana tunakuja kanisani, ndio maana tunaitwa Wakristo kwa sababu tulichagua Yesu. Amen, amen. Sisi tukachagua Yesu, ndio maana tuko hapa. Na wengine wakashindwa, wakachagua walivyotaka kuchagua. Na hapo ni chaguo pia. Lakini kwenye Biblia pia kuna neno linasema, sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua. Nani huyo anasema? Mungu. Kwamba sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyewachagua. Yesu na yeye mwenyewe akasema hivi, kila ajaye kwangu ameitwa na Baba. Hakuna ajaye kwangu asipoitwa na Baba. Kwa hiyo sisi Wakristo kumbe si tu chaguo la kawaida hivi, ni kwa sababu tuliitwa kwenye wito wa Mungu tukaja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi tuko kwa Yesu kwa sababu Mungu alituita. Lakini sasa chaguo liko wapi kama tunasema tu ni Mungu alituita? Hapo itakuwa ni kama alitulazimisha tu tuje. Hapana. Kwa sababu hakutulazimisha, ndio maana tulikubali ule wito, tukaitika, tukaja. Na hapo ndio tulichagua. Kwa sababu kama amekuita na ukakataa, usingekuja. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Lakini kwa sababu alikuita ukaitika, basi ulimchagua. Amen, amen. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Si tunaelewa vizuri? Asante sana. Basi na kuna shida kidogo, ndio hapo tunaenda. Shida sasa ni hii kwenye chaguo. Kuna vitu sasa ambavyo vinafanya chaguo likamilike. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimechagua kuoa mtu fulani, nitakamilisha kwa kumuoa, si hivyo?
Kwa sababu nimemchagua. Kama nimechagua fani fulani, nitakamilisha kwa kuendelea kusoma kwa ile fani. Lakini kama nimechagua kuwa daktari na huku mimi nimeanza kutengeneza magari, hiyo ni sawa sawa? Au nitakuwa daktari wa magari, haina shida. Bwana Yesu atusaidie. So chaguo inakamilika kwa nini? Kwa matendo sasa, kwa kile unachokifanya. Sasa kuna vitu kwenye maisha saa zingine vinafanya kama vile chaguo letu lionekane au lilikuwa chaguo kama si la kweli, au kama kwa bahati mbaya tulichagua, au yawezekana machaguo hayakuwepo, vile vitu vya kuchagua options hazikuwepo, tukachagua tu kitu fulani au tukachukua kitu fulani. Bwana atusaidie. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Tutasema kwa mfano wa mchungaji, wa mheshimiwa askofu aliyekuwa hapa. Alituambiaga mfano fulani mpaka kila mtu nafikiri alicheka siku ile. Walikuwa sehemu fulani wa watu wakuu wa nchi, na yeye alikuwa pale. Msisinzie tafadhali. Amen, amen. Amen. Sitakawia, kwa dakika fulani tu nitamaliza. Alikuwepo pale, yeye alikuwa bado si mchungaji, lakini wakaja na vinywaji tofauti tofauti pale. Utakunywa nini? Wakamuuliza. Yeye eti mimi nitakunywa soda. Soda. Nafikiri swali nzuri pale wangemuuliza, wewe umetoka pori ya wapi? Soda hapa tena? Kwa sababu ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya watu wakubwa. Eti basi soda. Eti hapana, hapa hakuna soda. Nini nyingine? Basi nisaidieni maji. Maji? Hauoni vinywaji hapa? Akasema basi kama hayako maji wala soda, basi sitakunywa chochote. Wakamwacha. Sasa wale watumishi wengine tuseme hivyo wapo pale. Sijui kama walikuwa wameshaona mwenzao eti ameshafanya pale. Sasa zile bia zimekuja kwamba sasa na mimi nikikataa hapa si yatanimwagikia haya. Akaona tu na yeye acha tu nichukue hivyo hivyo. Akachukua kile aliyetaka kuchukua, akachukua zile bia. Sasa mwishoni kule kama alivyosema, wakaleta soda na maji. Sasa wale waliokuwa tayari wameshachukua bia ndio wakaanza kuficha sasa. Na mimi nakunywa hiyo. Wanaanza kuchukua zile soda na maji. Sasa wanajiuliza kumbe na wewe ulikuwa unataka soda. Sasa nimechukua hivyo hivyo kwa sababu hakukuwepo option. Hakukuwepo cha kuchagua. Yalikuwa ni mabia tu. Sasa hakukuwepo namna ya kuchukua kingine. Bwana Yesu atusaidie. Amen. So kuna wakati watu wanachukua kitu kwa sababu hakuna option nyingine. Hakuna chaguo nyingine. Unajikuta umechagua tu au umechukua kile kitu. Na hapo ndipo kuna kidogo shida ya Ukristo. Kwa sababu yawezekana watu kuna wengine labda ni kwa sababu nimekulia kwenye nyumba ya Ukristo na nikajikuta tayari niko Mkristo, lakini sikuchagua Ukristo kwa kupenda kwangu mwenyewe. Haikuwa kwa hiari. Nilijikuta tayari nimependa Ukristo kwa sababu mama yangu alinifundisha Ukristo, baba yangu alinifundisha Ukristo. So watu, siko nasema wewe, Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko nasema kwa mifano, lakini hapa sio lengo la somo. Na kama sio wewe, mwachie mwingine, eh? Si hivi? Asante sana. So kuna watu kwamba wanafikia sehemu labda waliingia kwenye Ukristo lakini sio kwa hiari, ni kwa sababu tu baba alikuwepo Mkristo na alikuwa anawahimiza nendeni kanisani, na hiyo himizo tunaikubali, tunaiomba wazazi tuendelee kuwahimiza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni himizo nzuri sana tena kubwa. Sisemi hapa kwa sababu kuonyesha kwamba wazazi wasifanye hivyo, hapana. Lakini labda umejikuta umeingia kwenye Ukristo sio kwa sababu ulipenda, ni kwa sababu ulijikuta. Au wengine walichagua hivyo hivyo kwa sababu hakukuwepo kitu kingine cha kuchagua. Labda wangejua kitu kingine kabla ya kuchagua Ukristo, labda wangechagua kile kingine kwanza. Lakini kwa sababu labda Ukristo hivyo hivyo. Mungu atusaidie. Amen. Na hapo sasa ndio kunatokea vitu ambavyo vinafanya sisi tuanze kuonekana huyu ni kweli alichagua Kristo au ilikuwa ni kama kwa bahati mbaya, au haikuwa kwa hiari, au ilikuwa kwa lazima ya wazazi. Kwa sababu kama sisi tulichagua kwa hiari, kuna mambo yanatokea kwenye Wakristo ambayo sio tabia ya Wakristo, sio kitu ambacho kinaweza kikatokea kwa Wakristo. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa sababu kama tulichagua, kuna swali ambalo waga mara nyingi zinatembea kwa watu. Kwa nini mpaka hivi makanisa yanaongezeka ongezeka, yanaendelea kuwa mengi? Huyu Kristo ambaye sisi tunamwabudu na yale makanisa mengine ni Kristo yupi? Kwa nini mpaka sasa watu wanaendelea bado tu kuunda makanisa mengine mapya? Ni kama hawajawahi kusikia Injili au ndo sasa wameanza kusikia? Inatokea wapi mpaka bado makanisa bado yanaendelea? Mungu ni yupi? Tunamwabudu yule yule mmoja au tofauti? Inaleta shida mpaka watu wanaanza kujiuliza. Watu wengine waga wanauliza, sasa nyinyi na wale Wakristo wengine wa kule mko tofauti? Unashindwa kuelewa kama tuko tofauti, kama ni wale wale, unashindwa kwa sababu ni kama vile Kristo ni tofauti, hawa ni vyao na hawa ni vyao. Bwana Yesu atusaidie. Unakuta mpaka kanisani kuna magombano, watu hawaelewani, wanafarakana mpaka wanashindwa hata kusalimiana. Wakristo wanashindwa hata kuongea. Mungu atusaidie. Amen. Lakini kuna siri nilisikiaga, nitasema tu hapo kasiri, kwamba kuna utofauti unaoingia kwenye makanisa ambayo kwamba kuna kanisa fulani ilichukuliana sana na mambo ambayo yanaenda kwa uwezo wa kibinadamu sana. Yale ambayo labda watu wangeweza, na yale ambayo ni kiroho sana ambayo watu hawawezi, wanaiweka mbali, kwa sababu tukiwaambia na hiki watashindwa kufuata. So na hapo kunaleta mgawanyiko kwenye makanisa. Niliwahi sikia mtu fulani anasema hivi, inaleta mgawanyiko kwenye makanisa. Hao wanaona tukisema sheria kubwa kama hizi watashindwa, so tuwaachie tu hizi hapa za kidogo kidogo. Wengine wanasema hamna, tuwaambie zote, kama watakataa wakatae tu, lakini tuwaambie. Ni hili tu ambalo linafanya makanisa bado yanaongezeka, au tumechagua makosa? Yawezekana labda kama pesa zingekuwepo kabla, tusingechagua kwanza Ukristo, tungeanza kwanza kuchagua pesa. Lakini kwa sababu pesa zilikuja wakati tumeingia kwenye Ukristo, basi naona sasa wachungaji wengine wenyewe ndio wanapata zile pesa. Sasa na mimi wacha na mimi nijikate bwana nipate pesa yangu. So inakuwa sio kwa sababu nilichagua Yesu, labda ni kwa sababu nilikuwa nataka pesa, lakini ile pesa imekuja nyuma, ndio maana nikaona sasa, oh, kumbe nilikuwa nimekosea chaguo langu. Chaguo ilikuwa ni pesa, hakukuwa ni Yesu. Ndio maana nataka nijikate au nifanye mambo mengine ya kwangu kwa sababu nahitaji pesa. Sijui watu wanakata makanisa kwa nini. Hilo ni wazo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ya, sasa hayo na yenyewe yanatokea kanisani, na sio kitu ambacho kinaweza kikatokea kanisani. Wakristo tayari wameshaokoka, hakuna tena vya kupigana pigana. Wakristo mpaka wanakaa miezi 2 hawaongei, eti tunafarakana na fulani. Hapana, come on. Wakristo, Mungu atusaidie. Amen. Unakuta Wakristo kuna utapeli wa Wakristo. Sisemi utapeli wa sadaka, nasema utapeli wa Wakristo. Mungu atusaidie. Amen. Wakristo wanatapeli Wakristo wengine mpaka Wakristo wanaanza kulia wengine kwa sababu ya utapeli wako. Hiyo tabia sio ya Wakristo. Hiyo inaaibisha Kristo. Hiyo inafanya watu waulize, hivi huyu kweli aliitwa au yeye mwenyewe akajileta? Au aliletwa na wazazi? Au ni kama alichagua kwa bahati mbaya? Tuwe makini wa Kristo. Tusitume wengine wakaangukia hasara kwa sababu umetapeli pesa zao zote au nguo zao au chochote. Hii.
Hiyo sio tabia ya Mkristo tafadhali. Mungu atusaidie. Hivi uchawi na Ukristo ni sawasawa? Hapana, sio tabia ya Ukristo. Wakristo wanaokoa, wanafariji, wanaleta tumaini. Wachawi wanaua, wanatesa na kuvuruga watu. Sasa si vitu tofauti sana hivi, vitu tofauti tena umbali sana. Sasa inakuwaje kwamba Mkristo anakuwa ni mchawi? Inakuwaje Mkristo anailizi? Ni tofauti sana na Ukristo. So kama unakuwa ni mchawi na unaenda kanisani, au itakuwa umejileta mwenyewe, au itakuwa umelazimishwa, au itakuwa kulikuwepo hakuna chaguo ukaamua uingie tu. Mungu atusaidie. Hiyo sio tabia ya Wakristo. Hiyo sio tabia ya Wakristo. Chagua leo hivi, utamtumikia nani? Au utatumikia uchawi, au utatumikia dunia, au utatumikia na kuendelea na utapeli wako, au utarudia na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Wakristo hawana tabia ya kudeti mara huyu mara huyu, miaka 3 umeshakuwa na wanaume watano. Hapana, hata na hiyo sio tabia ya Wakristo. Bwana Yesu atusaidie. Hata na hiyo hapana, sio tabia ya Wakristo. Hapana. Mkristo anakuwa na mtu mmoja, na kama sio dhambi kumwacha. Kama umejifunza vizuri ukaona hapa nitaangukia mamba, mwache, si vibaya. Lakini sasa wakati umeshamwacha huyo wa kwanza, kuwa makini sasa, kwa sababu sio tabia ya Wakristo kwamba una huyu, kesho tena mwingine, kesho kutwa mwingine, wewe mmoja umeshakuwa na watu 13. Hapana. Na hiyo pia sio tabia ya Wakristo. Bwana Yesu atusaidie. Vijana wa mitaani mpaka wanauliza, huyu anakuwa Mkristo kweli? Huyu kweli na yeye anaenda kanisani kweli? Kwa sababu wanajua huyu hawezi akasema na yeye anaenda kanisani au anaimbaga kwaya. Hapana. Binti nyumbani, lakini unafuatwa mpaka na waume wa watu. Sasa utasema uko Mkristo kiasi gani? Kwa njia ipi? Hapana. Eh? Wamama wajane wote wa mitaa wamekuwa ndo wake zako, wajane wote. Sasa utasema wewe Mkristo? Hapana. Au ni kama ulichagua kwa bahati mbaya, au option zilikuwa hazipo, au ni kama ulilazimishwa ukaingia. Mungu atusaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuwe makini wa Kristo. Kuna vitu ndio tulipotoka hapa. Kuna vitu ambavyo vinaonyesha Ukristo wetu ni kama vile haukukua kweli, ni kama wito wenyewe sio wito, ni kama kuna mtu alikusukuma tu ukaingia, au kwa sababu ulikuta watu wanaimba sana. Bwana Yesu atusaidie. Vitu viwili tofauti sana. Kuna Wakristo wamesimama na kadi moja, wanasema mimi ni Mkristo, siwezi kufanya hiki. Na wengine Wakristo wamesimama na kadi nyingine, wanasema mimi ni Mkristo lakini naweza kufanya chochote. So hawa Wakristo hawa wanaleta mashaka, ndio wanatuma labda hata Ukristo unatukanwa, kwa sababu yeye ni Mkristo lakini anaweza akafanya uzinzi, anaweza akaiba, anaweza akafanya chochote anachotaka, lakini huku anajiita Mkristo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini wana wa Mungu. Lakini nisikuambie kwamba kila anayefanya hivyo amechagua vibaya. Hapana. Nisikuambie kwamba kila anayefanya hivyo hakuitwa na Mungu. Mungu atusaidie. Amen. Amen, amen. Sisemi kwamba kila anayefanya hivyo hajaitwa na Mungu. Lakini ninasema kila anayefanya hivyo analeta mashaka kwenye wito wake. Au inawezekana ni kweli au kuitwa umekuja, au uliitwa Lakini umekutana na jaribu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo wakati mtu anakutana na jaribu ndo kuna shida pia. Wakristo tunaweza tukakutana na jaribu na tukaangukia ile jaribu. Ni kweli. Ni kweli. Ni dhambi? Ndiyo. Tumetenda dhambi ndio maana tumeanguka. Kwenye Biblia kuna sehemu inasema kwamba kwenye Mithali kule, Mithali ni 24 na 16. Inasema mwenye haki ataanguka mara saba na atasimama na kuendelea. Mungu atusaidie. Mwenye haki ataanguka mara saba na atasimama na kuendelea. Asiye haki sasa ataanguka na atabaki chini. Ni hapo sasa Wakristo, yawezekana jaribu tunazokutana nazo tuliingia, lakini sio kwamba tulichagua Mungu kwa kimakosa, hapana. Tulichagua kwa hiari kabisa. Tulimpenda Mungu kabisa. Alituita kwa sauti lake kabisa. Lakini tumeangukia tu ni jaribu. Hapa Biblia inasema ataanguka mara saba na atafanya nini? Atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda wa kusimama. Kama kweli ni wito ambao umeitwa na Mungu, kama kweli uliitwa kwa Roho Mtakatifu, uliitwa kwa sauti ya Mungu uje kwenye Ukristo, lakini kuna sehemu ukaangukia kwenye jaribu fulani, basi usimame, kwa sababu Wakristo wakianguka kwenye jaribu wanasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usimame kwa jina la Yesu. Na wewe usimame. Yawezekana ulikuwa umeangukia tu. Yawezekana ulikuwa umeingia hapo sio kwa sababu ndio tabia yako, sio kwa sababu ulikuwa umependelea, lakini ulianguka kwa sababu Wakristo wako wanakutana na jaribu, na sio kila jaribu unaishinda kirahisi. Saa zingine unaanguka ndio unakumbuka umeshaanguka. Hapa nimeangukaje? Unasimama tena, haubaki chini. Ukibaki chini umekuwa mfungwa wa shetani, utafuata sasa dunia. Kama uligeuka ukachukua kitu ambacho si kizuri, lakini wewe ulisikia sauti ya Mungu kweli, uliitwa na Mungu kweli, lakini ukaangukia kwenye jaribu, basi simama sasa. Bwana Yesu asifiwe. Simama, simama, kwa sababu tabia ya Wakristo sio kukaa chini wakati umeanguka kwenye jaribu, ni kusimama. Labda ulikuwa umekubalia fulani kwa bahati mbaya, simama leo. Simama na kadi fulani kwamba mimi ni Mkristo, siwezi kufanya hivi. Usisimame na kadi ya kwamba mimi ni Mkristo lakini naweza kufanya chochote. Hiyo sio kadi ya Wakristo. Leo hii angalia jaribu kwa njia nyingine. Watu tulioacha nyumbani watushangae, watuone tumekuja watu wengine. Tumekumbuka kwamba mimi nimemkubali Yesu, mimi nilisikia nikachagua kwa hiari. Kama Tupatupa alivyochagua kwenda kuzimu kwa hiari, sisi tumechagua kwenda mbinguni kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Sisi tulichagua kwa hiari, na kwa sababu tulichagua kwa hiari, tusikae kwenye hiyo dhambi, tutoke, turudie Mungu. Kuna kitu ambacho kinasumbua Wakristo. Hapa nitamalizia. Wakristo wengi tunafikiri kama umetenda jambo au unafanya kitu fulani na umekizoelea, alafu watu wameshindwa kukuambia au wamechoka kukuambia, unaanza kufikiri basi kile kitu kimeshakuwa kizuri. Watu vijana haswa nyumbani, kama wazee wanakuambia jambo na huku lile jambo umeshalifanya mpaka wameshindwa kukuambia, vijana waga tunasema nini? Mzee amekubaliana na hali. Bwana Yesu atusaidie. Eti mzee ameshakubaliana na hali. Sio kwamba amekubaliana na hali, amekubaliana na wewe kukuacha hivyo hivyo tu ulivyo. Ameshindwa na wewe, hajakubali. Kwa sababu kama tena ukimuuliza atakwambia vile alivyokuambia awali. Kwa hiyo kuna Wakristo tunafikia sehemu fulani tunachukua tabia fulani kwa sababu wameshatushauri. Mtu amekushauri mara mbili, tatu, nne, ameshindwa, ameacha. Mwingine labda amekuambia mara tatu, mbili, ameacha. Unafikiri kwamba kwa sababu ameacha basi hiki ambacho nakifanya kimekuwa sahihi.
Sio hivyo. Dhambi itabaki dhambi vile vile, wakuambie au wasipokuambia itabaki dhambi vile vile. Uweke siri labda watu wote wasijuake, haina shida, lakini itabaki dhambi vile vile. Usiweke kitu kibaya ufikiri kwamba kishakuwa kizuri kwa sababu watu hawasemi tena. Au wameshachoka kukuambia wakakuacha hivyo hivyo. Yesu akasema, nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua moja. Wakristo tuchague. Watu wa nyumbani, watu wa shuleni, watu wa kazini wajue kwamba wewe ulichagua Mungu ni kwa hiari, ulichagua Mungu kwa hiari, kwa sababu yale matendo ndio yataonyesha huyu anafanya kitu kwa hiari, hajalazimishwa. Tuonyeshe tumemchagua Mungu tafadhali, tusiwe changanya changanya, mara kushoto mara kulia. Bwana abariki neno lake. Amen.